Wapi Chidi? Umekuwa wapi?
Niko nyumbani.
Na unaishije bosi wangu?
Mi niko nyumbani ambako sio nyumbani. Mi naishi mahali ambako sijui naishi wapi.
Kwa nini?
Maisha yangu tu imekuwa hivyo, naishi yani
Kwa nini?
kwa sababu saa zingine unaishi maisha ambayo mtu unaona ngoja niishi tu hivi.
Tuongee. Umechagua kuishi hivyo.
Sijachagua, nimeyakuta kama vile nilivyokuta mziki ambao nimeuingia, ndio umeniletea matatizo, mabosi, maadui, wanawake, mashabiki, marafiki wabovu, washenzi, wanafiki, uchawi, ushetani. Hakuna Mungu, nisimkufuru Mungu wangu. Kwenye mziki hakuna Mungu. Kwa hiyo kuna Mungu pale kipaji kile ambacho mimi naamini ndo Mungu amenipa, lakini mimi
Niulize Chidi, huyu sasa hivi ambayo yuko hapa, ungeweza kumwambiaje huyo Chidi ambao umesema ndio alikumbana na uchawi, ushetani, mziki, matatizo? Unawezaje kumwambia huyo Chidi ukimwangalia labda hivi sasa hivi kwenye simu, labda unamuona huyu hapa ndio anaingia, ungemwambia nini huyo Chidi yani?
natamani nimwambie kama ni mtoto wa shule, nimwambie nenda kasome baba, nenda kasome, uende kazini ukakae NSSF, sijui PPF, sijui wapi, sijui benki wapi, ukafanye baba. Wachana na hii kazi yetu sisi ya kupendwa, kwa sababu kuna watu wanaotaka kupendwa na hawapendwi. Kwa hiyo wanakufanya wewe unayependwa uwe mpumbavu, mjinga, wa kuua, kumaliza ili wao wapendwe.
Nini kilikutokea wewe?
Na kipaji Mungu amenipa, naweza kuimba sana, naweza kuandika sana, naweza sasa hivi ukiniambia mic hapa nikavaa nikaanza, mara nyingine najiuliza unazungumza namna gani na nashindwa pata jibu ukiwa kwenye mic.
Yeah.
Alafu unaweza ukaniambia mic hii hapa, nikwambia kabana na kada bla ya bla ya mabali bali bali, na nika change.
Right.
Then baadaye nikakwambia naimba na Khadija Kopa, ananipenda nampenda sana, ndo maana nikuna nampenda sana, akanipokea, ananipenda anampenda da Khadija Kopa ambaye mimi nimezaliwa naishi, mama yangu anasikiliza Khadija Kopa na Nasma Hamisi Kidogo.
Right.
I don't know why wanamsahau marehemu Mwenyezi Mungu amlinde. Nasma Hamisi Kidogo, najua umeelewa.
Amen. Ndio.
Sijui kwa nini watu wanamsahau, ambaye Khadija Kopa mpinzani wake ni Nasma Hamisi Kidogo. Hivyo ndo nimekuwa mimi kijua mama kiniambia. Sawa. Nimeimba na Banza Stone ambaye ninaamini katika bendi hakuna mwimbaji yoyote yule anamfikia marehemu Banza Stone. I don't mean disrespect kwa waimbaji wengine.
Ni maoni yako. Wengi uliwalispire kwenye game. Dar es Salaam stand up, yani uliwafundisha wengi vijana wa umri huo, Ilala kule magorofani, vijana wa Kariakoo, umeelewa, Manzese, yani kuna vikundi vikundi ambavyo viliibuka na wote wanataka kuwa kama nani? Chidi Benz. Wakati ule mziki ulikuwa ndio maisha yako. Wakati ule kurap wewe ndio ulikuwa mwenye game. Nini ilikuwa inaendelea wakati ule?
Ushetani tu. Ushetani tu.
Ushetani gani? Mimi sijui shetani.
Ushetani ni namna ambavyo sasa hivi unasikia watu wanaimba oya pombe so sigara, pombe. Ajui anachokifanya yule mtoto pale studio, anachokitaka ni kuwa star, aingize pesa, aendeshe gari, avae manguo, matracksuit, manini, akae kwenye nyumba kali, apate na mademu,
Right. Mhm. Mhm. Mm.
lakini ajui anachokifanya.
Mhm.
By the way, napenda wanamuziki wote, wasanii wote na wadogo zangu zote, lakini like Ntongoze, mtoto wangu anaimbaje hivi?
Mm.
Mfano Ntongoze, I think that's like Van and Diamond, right?
Naam.
Sasa Diamond mtoto wake yule Latifa, vipi sebuleni anaimbaje ile?
Mm.
I'm sorry my sister, but I don't want to go there, but mtoto wangu kwanza anaitwa Latifa.
Okay.
Nasibu naye akaja akapata mtoto akamwita Latifa.
Mm.
Vipi mtoto wake anaimbaje ile Ntongoze ya baba?
Unataka Yeah.
Unaelewa sijui ninachosema?
Yeah.
Baba kaimba,
Enzi zako nini ambayo ilikusumbua ndio ikaleta ushetani?
haikuleta ushetani. Sitaki bifu naye huyo bwana mkubwa, nisieleweke tofauti, sina tatizo naye.
Mhm. Okay.
Nachokisemea hii kuanzia hii
Mhm.
moja mbili, hizi mabwanga sijui nini, that's because nani pia kavaa Ulaya.
Okay.
Ongea neno matako ya kuku, unaona yale ya mwanaume kiguo kidogo afu chindo kimeachia.
Mm.
Nne, yani unaimba matusi tupu.
Okay.
Tano, unaimba pombe tupu. Come on. Tukitoka hapa kwa hiyo.